Waliohusika na mlolongo wote na dokumenti ziko pale, hatua za kisheria zianze kuchukuliwa na zianze kuchukuliwa kuanzia leo. Hatuwezi tukawa na watu ambao tumewasomesha halafu wanafanya mambo ya kipumbavu kwa manufaa yao madogo, wakasahau manufaa mapana ya nchi yetu. Kwa hiyo vyombo vya dola na PCB mfanye kazi yenu kwa wahusika wote wa TMAA plus the chief executive officer. Kwanza nimemsimamisha kwa sababu yeye is supposed to be responsible, lakini wengine wote wanaohusika kwenye mlongo huu wafikishwe kwenye mkono wa sheria. Tatu, nne, katika shughuli zote zinazofanyika katika nchi hii zinazohusu madini, kuanzia leo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vianze kutumika effectively. Pamekuwa na tabia ya kujisahau, badala ya kupeleka polisi kwenye mahali ambapo ni strategic hatupeleki, badala ya kupeleka watu wa tisi hatupeleki. Lakini hata kama ni kupeleka jeshi, kwa nini ukalinde kifaru unasahau vitu ambavyo vinaleta vifaru vingi? Najua vyombo vyote vya ulinzi mmenielewa. Ni lazima sasa tujipange. Mnaweza mkaunda katume ka grupu au ka task force kazuri kuhakikisha mali zetu zote zinazohusiana na madini hazitoroshwi ovyo ovyo. Hata kwenye mipaka tu watu wanasomba tu. Basi tuanzishe hata utaratibu, yule mwenye madini aliyonayo anakwenda hata kurejista tu, hata akilipa 10,000 tu ya kupata risiti ya kurejista, alafu aenda akauza anakotaka. At the end tuta collect revenue. Madini yetu yanaishia kwenye nchi fulani mengi mno, hata small smelters viko mpaka Geita kule viko small smelters, hata hapa Dar es Salaam kipo. Na ndipo hao walikuwa wanafanya mchezo, wanakwenda kusmelt dhahabu yao, ikishasafishwa wanasafirisha, wizara inakwenda kugonga tu. Lakini wizara wameshindwa kusimamia TMAA, lakini wizara pia imeshindwa kusimamia ujenzi wa smelter. Lakini pia wizara imeshindwa kuweka utaratibu wa kufuatilia haya makinikila. Walishindwa kitu gani? Mbona wanasafiri kwenda Ulaya kila mara? Walishindwa kitu gani hata kuyafuatilia haya makinikila yanapopakiwa hapa? Wanawauliza wale wahusika yanaenda wapi? Unapanda ndege unakwenda kuyasubiri huko. Kamishna wa madini anafanya nini? Waziri anafanya nini? Na kwa sababu hiyo basi vyombo hivyo hivyo viwachunguze baadhi ya watendaji wa Wizara ya Nishati na Madini waliokuwa wanahusika na sekta ya madini. Ni kwa bahati mbaya nimeteua kamishna wa madini wiki iliyopita, kama wiki moja au mbili, siwezi nikampanishi kwenye hili, lakini aliyekuwepo ambaye amekaa kwa zaidi ya miaka 4, hebu mchunguze kwa nini hakutake action. Lakini kwa haya yote ninampenda sana Profesa Muhongo, lakini pia ni rafiki yangu, lakini kwenye hili ajifikirie, ajiasesi, na bila kuchelewa nilitaka aachie madaraka. Ndugu zangu, ninawashukuru, asanteni.